Yo, karibu sana to another Sanaa kwa Sana video. Najua umepata notification, umeona kuna new video, unashangaa what the F is happening?
Maze confirm.
It is 2023.
Bana.
Alafu
Lakini title.
the best EPs, top 10 EPs of 2022. Mwaka iko almost kuisha.
What is time?
As we usually ask, what is time? Only Sanaa kwa Sana can do this because they don't care.
Maze.
In fact, tunafaa kutoa best projects 2015 next month.
Ama today video December of this year. Just to prove how much hatujali kuhusu time. Anyway, here we are. The last time tulikuwa hapa tulifanya our mid-year list, so top 5 EPs of 2022, top 5 albums of 2022 na top 3 hip hop projects of 2022.
Mhm.
Top 3.
So almost a year later tunafanya our final list of the year.
Oh, of the year.
On March 24th, at the time of recording at 3:03 a.m., 03:03, 2023. But we are here finally. Some of you care, ndo maana uko hapa. Some of you are surprised and you want to see if this is seriously happening. Asante for being here. Edna, you're welcome. It's finally happening. Karibu sana, karibu sana.
I comment again.
Edna Sangaka, this is karibu sana.
Maze. Yeah.
We are here for you finally.
Unajua what would be funny? Like sa freeze frame kutoka hapa.
Alafu.
For the next 30 minutes.
So, tuko hapa kupeana our top 10 EPs of 2022. Shukran sana for being here. Give us your list as well kwa comment section.
Yeah.
Throw the lists, throw the EPs that zili rock your ear. Tunashukuru sana kusoma hizo lists as well. Nitaanza na list ya Roger kwanza.
Ah, alituma.
Nitaanza na list ya Roger kwanza as we usually do. Na interestingly tukifanya the last recording pia hakuwa.
Yeah, of course. Eh.
It's a thing, and theme, ni theme.
It's a thing. Ni theme. So, Roger, nimefikiria some moments tuanze kurecord how hajakuwa kwa any video ya lists last year.
Eh. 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 Kazi ni kutoroka.
Roger anahepa, anaomoka pole pole.
Kazi. Maze.
So, top 10 EPs za Roger. Which ones do you think are here?
State of Being.
Obvious. Nilotic.
Yeah, Nilotic lazima.
Peace Places.
Peace Places. Passenger 5, Passenger ilikuwa album. Nini?
Again.
Lakini si nimejicorrect, si mcheze chini man. Playground, playground.
Umse namba one yake itakuwa ni Folktales and other short stories.
Playground. At number 5, Passenger 555, Jinku Karun. Number 4, Folktales and Other Short Stories, EP ya Wamugunda.
But nilifanya blunder, but mi sikuwa najua Passenger 555 ni.
So, ngoja, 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 ngoja.
Of course, of course.
Ngoja, ngoja. Relax, relax, relax.
Oh.
Relax, relax, relax.
I feel like I'm on the, niko sawa, niko.
Unajua, all the times we make these lists, my brother here never, never lacks an error. Never.
Tunaanza upya. Clean slate. Ulikuwa unasema nini about EPs? My brother.
Hii kitu ni 23 minutes. Hakuna vile unaweza niambia ni album. Hii kitu ni EP. Hii kitu ni EP. Eh?
My brother.
Ah.
Umekuwa na the biggest fuck up.
So, and watch our list the last year for context. So, first, Passenger 555.
Ah.
Clearly an album. By
Acha ni move kwa album list.
list yake ni null and void. So that's that.
Na alikuwa kwa reviews.
Na niko kwa review. No, no review.
Jingo album review 11 days ago, 29 views.
Unajua nimejishuku man. Nilikuwa like
We have more stories to tell, right?
Lovely.
Folk tales and other short stories. An EP, accurate, but ya last year.
20.
Acha mchezo.
Msee.
Folktales ni ya last year.
17th December.
Time is a social construct.
Ngoja. Ni ya last year. Home Alone. Home Alone. Home Alone ya nani lazima ikuwe hapo.
Itakuwa interesting kuona like which EP haijamake kwa all the lists.
So,
Like I'm sure kwa our top 10 kuna common EPs. I think 7 out of 10 zitakuwa common.
Also unataka kuona an EP kwa one of our lists that hasn't made it to any other.
Yeah.
Oh, okay. So, at numero 10 for Roger, umetaja State of Being EP ya Liboy. Number 9 umeitaja Home Alone. Kwani kuna hii list ya Roger? Nilimwandikia ya Waithaka na Benjamin Kabaseke the Legend. Number 8 mtu wako huja mention, but The Other Side ya Nikita Kering.
For real?
Na tuli review na Roger, tuli review na Roger tukiwa papa hapa, so check that review out. Pia uone our video ya media for context of our earlier joke.
Shit.
Number 7.
Mbona unafikiria ni kama una
Ni yako.
Z
Listen uliandika.
Hujabambika na
Hauna thoughts. Hauna thoughts kuzihusu.
Kazi kwa Vijana.
Acha mchezo.
So the reason niko surprised, but I understand, ni because the project is an album. And then time walikuwa wanafanya press releases and then wakiitoa pia kwa some posts walicategorize as an EP.
Uko naita EP.
So that's why kuna hiyo because it's 30 something minutes long, 37 minutes long.
They didn't know what it was supposed to be.
So that's why nilikuwa na go through hiyo moment kwa kichwa changu. Number 6, Funk to Black ya New Funk. Number 5, Kilumi ya Coco M. Number 4, Ngewa ya Kasiva Mutua. Number 3, Kucheza as Roger Taisema by Unganisha. Numero 2, Nilotic ya Elsie Wameyo. And numero 1, Peace Places Kenyan Memories ya Nyokabi Kariuki.
Niko na feeling top 2 itakuwa the same project but just varying.
Varying nini order.
Yeah.
Top 2, top 3. Sidhani kuna any surprises here. Most of this alikuwa a part of the reviews.
Yeah.
Alikuwa kwa Peace Places, hakuwa kwa Nilotic, ilikuwa You and I. Kucheza ilikuwa sisi wote. Huyu story yake Ngewa tulikuwa mimi yeye na Irauka, Kilumi mimi na yeye, huyu akuku Funk to Black, Irauka.
We get it, tumekuwa kwa vida zote.
Yeah, of course.
Kazi kwa Vijana tulifanya live for our second year anniversary of being on YouTube.
Yeah.
Check that video out.
Kuna 4 projects hapo nyazi sina kwa list yangu.
The Other Side tulifanya mimi na Roger, Home Alone tulifanya mimi na Irauka, State of Being tulifanya mimi na wewe.
Yeah.
At least you put in the work, my brother.
I mean, I always put in the work. Unanijua. Wananijua mimi ni nani?
Ina rub off. Gani hauna kwa nini yako?
Ja, sina du niko na Home Alone.
Hauna Home Alone?
Ana Funk to Black.
Hauna Funk to Black?
Utakuwa surprise ni sina.
Hauna Kazi kwa Vijana? Hauna Nikita Kering?
Yeah, of course. Yeah.
Hauna Liboy?
Du niko
So hauna Kazi kwa Vijana?
yeah.
Sidhani ako na kucheza.
Niko na kucheza.
Hauna The Other Side?
Sina the other side. Kuna Kilume au sijui ni.
Oh, Kilumi na Ngewa.
Kilume,
Yeah.
Yeah. I was to get into any comments on this?
Yako. Hizo top 3 zilikuwa expected.
Any comments?
Top number 3 yake ilikuwa?
Kucheza.
For real?
Yeah.
Oh. I go expect it.
Anacheza?
I do.
Hata tukifanya the last time, nakumbuka mlikuwa na kucheza very high up on the list. Niko surprised kwa Nikita hapo.
Oh, umereact eh. Hukupenda the project.
Yeah, no, sikupenda enough ku make it in my top 10.
Into top 10.
Yeah.
Haya. Tuambie your top 10.
Top 10, number 10, Matter of the Man, Mr. Madai. Hiyo ilikuwa my number 10.
Yeah, okay.
Yeah, I think kuna two songs yenye ilicarry the entire project yenye ilikuwa, yeah, the writing ili stand out. Number 9, Kucheza. Najua sawa ja.
Well, due to some technical difficulties, list ya A haiwezi endelea.
Nimesikia an expression. Technical difficulties. This part of the it can't continue.
Do. I think
This is where tunaweka hiyo freeze screen alikuwa anasema hiyo frame.
Maze.
Ilikuwa unique project, but it's not something that I appreciate it for what it was, but I will never see, I don't think nimeenda more than 3 times kusikiza hiyo project, so yeah. I'm sorry.
Nimeweka kunja knuckles. After hapa ni war.
Oh.
After hapa na kuunganisha na knuckles zake.
Take a location hapa chini. Take a location.
Hakuna kucheza.
You shall feel the matter of the man.
We shall change your state of being.
Peace Places. Kenya
So kuna matter of the man at 10, unganisha
Kucheza.
Yeah, 9.
kucheza at 9.
Yeah. I don't think nafaa kupenda reason ya mbona ziko hapo. Yo, kucheza, I just never go back to it. Number 8, The Green Room by Kinoti. Hii EP ingekuwa high up on my list, were it not for the collabos and the features kwa hii project. I think the features just ruined it entirely. Angefanya on his own, ingekuwa hata top 5 for me.
Yeah, okay.
Yeah.
Tuli review.
Yeah.
Yeah, nilisikiza though. Number 7, Jaquil. Just because I had nime go back a couple of times kusikiza the flow, finding flows. Not the flaws, but the flows. No? Okay. Number 6, Nyash mwenyewe with Therapy. Number 5, State of Being by Liboy. Number 4, Home Alone by Dhaka. Hii ingekuwa hata number 3, but number 3 ilikuwa Maybe Kweli and yes.
Xenia Manasseh.
This would have been number 1 were it not for these two projects. Unajua, yeah, at some kuna point yenye Peace Places ilikuwa imekuwa number 1 kwangu, but then tu nikirudi back to that one Nilotic song inanikumbusha tu, yeah.
Unbeatable. It just reminds you that this is different.
So yeah, number 2, Peace Places, Kenyan Memories.
Nyokabi Kariuki.
Ada, I think this is nafaa kuwa tied for first spot, but yeah, but Nilotic Elsy Wameyo, I think alikuwa hata kwa my, yo, one of the songs, Hunger, ilikuwa one of my most listened to songs kwa Spotify Wrapped. Ni Hunger ama ni? Yeah, Hunger, yeah.
The closing song.
Yes, ilikuwa. So yeah, that's my ranking. Top 10.
Apart from being utterly surprised by where kucheza iko placed.
No, but mbona hata tukifanya top 5 nilikuwa tu nasema views.
I thought like over the year unge change, like unge mature, taste yako inge mature. Najua inge like fine wine.
I'm glad it did not.
Eh? We are saddened.
Yes, sir, then.
We are saddened. But unajua it's okay, it's okay. At least uko na hizo zingine. At least umemake list. At least umemake list. Umesema Xenia. Mia nimesikia Xenia ametokea kwa list.
Number 3.
But wewe pia unapendanga singers sana.
Hukusikia hiyo EP, si ndio?
Ah, sikusikiza.
It's an EP that I wanted us to review towards the end of last year, but
Sio tulienda coast.
Ujasikia hiyo EP?
Anyway.
Imagine.
Ah, we sikiza EP alafu tengeneza list.
To break up alafu to
So after kusikiza hiyo EP, here is my list.
we are back.
Number 10, Senior Manase.
Number 10 aje?
Si lazima aingie kwa list.
No, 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 no.
Niko surprised kuhusu Home Alone because it's an instrumental project na
Vile ameiweka high.
sidhani that's really at your forte, so niko surprised that imemake it kwa list yako. Positioning ya State of Being ningekuwa surprised, number 5, si ndio? But not really, because I know you and the boy, you know.
Number 5. What are you alluding?
They got a thing going on.
Number 1 fan.
Enda uone our review ya From the Margins ya Dofan.
Okay, number 3 sahi maybe.
Maybe siko surprised, sikuwa najua that uliisikiza Matter of the Man.
Gani?
Nasema maybe siko surprised, na sikuwa najua umeisikiza Matter of the Man,
Maybe. Yeah, tunajua mimi nimestuka hata imetokea kwa list.
because I remember tuliongelea the writing, how it stand out, but as an overall project ulikuwa na huge concerns.
Yeah, but then I think the writing was good enough to make it up. Vile ilikuwa ina sound, ilikuwa na issues nayo, but so
Because kulikuwa na production concerns na pia delivery ya uimbaji.
Yeah. Na vile delivery.
yeah.
Delivery nakumbuka ilikuwa ngori kiasi.
Yeah, but like looking at the other EPs, ilikuwa yes, kuna yenye ziko na production value, but then I feel like with what they had, the resources, with like someone like Nikita, with the resources ako nayo and what she's able to put out, I think nam judge with like bili yake iko just against her. So if she had a better project, like nam compare na yeye ama the big hits of the, unajua, within the country. So I wouldn't expect her, siwezi mweka na maybe like Madhai, unacheki, these are two different artists. So ikawa Cardinal, like kuna this artist wenye wakirelease a project yenye kuna their own caliber yenye na judge. Unajua wewe uko a certain when ni A list, okay, A list, B list, when ni A list, so na expect something different from you. So production is pretty much bread and butter. Ni easy, it's expected. Magic. So ukinikuwa na amazing production, unless it's mind blowing, then itakuwa like okay fine, ulikuwa na access to the best producers and sound engineers and whatnot. So what was different about your project?
Yeah.
The writing could have been better, unaona? So yeah, so watu kama kina Nikita, Sauti Sol, the kina Shinski, wenye wako na access to all these different engineers and they can make an album sound good. You have to give more than that. Ama kama ni production inafaa kuwa better than, inakuwa something mind blowing, kitu kama Peace Places, like unasikiza it's transformative manze, huko inakupeleka different place altogether. Nacheki.
Niko pia surprised kuhusu your placement of Finding Flows na Therapy. Sana sana Finding Flows. Finding Flows ilikuwa na 3 tracks. There's a body of work compared to the rest of the EPs.
But the moment umesema ni EP, mi nitajudge tu kama umenipea 3 songs na ni 3 songs nilipenda.
No, for sure, but nasema nikiangalia other EPs and how they were constructed and executed, sijui if it's a top 10 Kenyan EP of last year.
Yeah.
That's just what I'm saying.
Yeah, but then for me again, it's how often do I go back to the project? How much do I enjoy it? The musicality, unaona, I enjoy listening to it. Most of these projects, with the exception of maybe Matter of the Man na maybe Kucheza, I haven't gone back to listen to them.
Why has Kucheza made your list actually?
Yeah? Because of how it sounded, ilikuwa something different.
Kwanza for something umesikia 3 times.
No, but it was different enough. Ilikuwa, I wouldn't, naweza penda, nilisema naweza penda kuona live.
Labdi, Banje, poleni sana. Poleni sana.
No, mbona una apologize? Kama uko namba 9, uko namba 9, utadu?
Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana.
Is, labda tunaweza fanya interview alafu. Dude, but naona a lot of these projects like ni vitu like I go back to them and like I can press, especially easy top 3. Okay, Peace Places is just, it's not an album unafaa kusikia all the time, but whenever you listen to it inakumbusha tu. Nilotic manze imekuwa on replay. Xenia Manasseh ni kama my favorite. Like anytime she has a project lazima nisikize.
Yeah, teke teke.
Yeah, and she's never disappointed. So yeah, Nyash, I wouldn't go out of my way to listen to it, but nikisikiza siwezi press skip. Unaona?
Ah, okay.
Kinoti ingekuwa higher up, manze hizo ma features zilikuwa tu.
Features. Ilikuwa namba ngapi?
Kinoti ilikuwa number 8.
8. Oh, above kucheza.
Yeah. But yeah,
Nili reactia Therapy, first listen reaction, check it out, and we also reviewed it. So check that out as well. Tupatie your criteria as you get into your list, which starts with Xenia Manasseh and Ukweli at number 10.
Yeah. Yeah, number 10.
After kusikiza.
Yeah, after kusikiza. Yeah, after taking 3 years off. At number 10, Xenia Manasseh. Okay. Then number 9, Missing EP. Yeah, Sero. Number 8, Funk to Black. Number 7, State of Being. 6, Green Room. 5, Home Alone. 4, Therapy. 3,
Najua 3, najua 3.
Sema. Sema 3 ni?
Wacha ni guess.
Eh.
Kucheza.
Of course not.
Nilotic.
Ni Nilotic.
Eh.
Cheza 3 how?
How?
Ai, how?
Aje. Aje.
Ona msee.
Usiniambie kucheza number 1 manze.
Aje.
Ai, ona msee.
Aje.
Ai.
Check it, zima hii kitu.
So, number 2, Peace Places.
Of course.
Number 1, Kucheza.
Of course. Of course it's Kucheza.
Atu,
Uko na mchezo.
wewe, unacheza,
Uko na mchezo wewe.
Of course, that is the number 1 EP.
That is the numero uno.
Oh my gosh. Oh my. As soon as it drops from the word go, they hit the ground running.
Na ukiwatch our list za last year alisema the same thing. So
From track 1, from hits the ground running. Running. Ay, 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 ay.
apart from kuwa utterly surprised that Kucheza iko number 1, any further questions?
Yeah. Or thoughts.
Nimechoka. Kwa sasa sina maoni. But anyway,
Niko surprised that nini ime make it na ime make so high.
Nini?
Green Room, but najua ni fan wa Kinoti. So I get that as well as so you've gone back to Therapy that much?
That has to do being number 7.
Be, niliendaenda back to Therapy, nikasikiza, sikiza, nikasikiza, sikiza. Unashikia hadi Funk to Black nilienda nikasikiza, sikiza.
Cause yeah, tukifanya review we mbaya mbaya.
Yeah. Nilikuwa nje. Nilikuwa nje mbaya.
So what was your number 10?
Eh?
What was your number 10?
Xenia.
Disrespect you.
Disrespectful.
One thing I know with this list, mi na Abe, lazima tutapata kitu ya kugripe over.
Lazima.
List yangu itamjamisha na list yake itamjamisha. As in,
For sure, for sure.
lazima. Yaani kwa tukienda kwanza kwa hip hop anyway. Aka tufike kwa hip hop. Niko sure
Najua ipo brand jam. Kwanza albums najua
niko sure hip hop uteka ki anyway. Tutafika tu hapo.
But ni interesting because naona our lists, and I think we spoke about this tukifanya our mid-year, tukisema how this time our lists for albums na EPs zilikuwa na hip hop projects. So from New Funk na Funk to Black, then to Nyashinski, and then for albums kulikuwa na Tra, and then EP kulikuwa na Elsy Wameyo.
Yeah, to ski, yeah.
So we noted that Jack Will for Finding Flows.
Yo, Elsie man, Elsie ni
Yeah, Finding Flows.
So my top 10 EPs of 2022 na my list nakwanga premised on our criteria ya kuangalia production na musicality, kuangalia the concept and the idea and the content and themes of a project and how all of this will come together as a whole and as a body of work.
And then on top of that unaweza angalia replay value. At number 10 niko na Funk to Black ya Mr. New Funk. A short listen, but one thing I've always said about New Funk ni drums zake are something else, so that had to come through kwa the list. At number 9 niko na State of Being ya Liboy. At number 8 niko na Maybe ya Ukweli na Xenia Manasseh, and this ili come out towards the end of the year, so by the time nilikuwa na make e list hakuna vile ingetoa other projects that nilikuwa nimekaa nazo for the entire year, but the quality of the production, hii combination ya R&B na some Afro beats and Afro pop inspired production, and then Xenia singing kama kawaida, zili make it into the list for the number of times ilisikiza before ni complete. At numero 7 niko na Waithaka, Home Alone, combination ya production yake na Benja. Check out the review for more. At number 6 niko na Ngewa ya Kasiva Mutua, na ukiwatch our video ya last year nilisema my top 5 iko sealed, itabaki kuwa largely the same, so only one project ilibadilisha. So number 5 ilikuwa Ngewa ya Kasiva kwa media, but It's Kinda Fun Outside ya New Funk. 2 entries.
Eish.
That EP, the production on that EP and how adventurous it sounds. New Funk alikuwa kwa bag flani. So 2 EPs, that's at number 5. It's a fun listen. Then at number 4, Kilumi ya the one and only entertainer Coco M, whom nimeona live a few weeks ago at The Mist. Absolutely killed it. And the how that project starts and how it develops, and then the collaborations zile ako nazo, alifanya kazi fiti, maybe just apart from one collabo or two. And then number 3, Nyokabi Kariuki, Peace Places, Kenyan Memories. Tuliongelea kwa previous video, tulidiscuss kwa our review of the project. Kama bado hujasikiza Peace. And then I met Nyokabi Kariuki, so na niko na autograph yake. So.
You don't say. You don't say.
And kwa hii list I've met a couple of these people. So my number 2 na 1 ni either way, literally, literally, literally. And I've struggled with this. So nikisikiza either project niko za yes, this is number 1. Then nasikia the other one niko za hey, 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 okay. So ni hivyo. And so my number 2 and number 1, 1 and 2 tied. So kuna Nilotic by Elsy Wameyo. Obviously, this is no surprise if you've watched our review of the project na our video last year and other videos that we discuss your project, na Kucheza by Unganisha. Those can go either way, anytime, any day, anytime, any day. Nipe Nilotic ya Elsy, nipe Kucheza by Unganisha. Na interestingly, zinachezea the same amount of time, 17 minutes, 18 minutes. And great projects, great, absolutely amazing, amazing, amazing projects with amazing and standout production. That is my top 10. Kuna maoni? Of course, hamwezi kuwa na maoni.
Hiyo project
Mbona kweli iko number 7, man?
Of course, eh?
ya pili ya New Funk imenistua, imetokelezea.
Do you na exist? Of course.
Eh, mazee. Ilitokelezea lini?
Feb.
Of course.
Alipata Google Drive link and release.
Nakwambia. Akasampoliwa mahons, manini, manini.
Alo, uko sure iko release kweli ama ulifikiria ame release jana?
Mabeats. Jana kutumia.
Jamenitumia. Iko ilitoka 2 months before to Funk to Black. Mko na any honorable mentions?
Ningesema Finding Flows kama honorable mention.
Oh, project yenye haiko kwenye list, Funk nini, It's Kind of Fun Outside. Haiko kwa any of anyone's list.
Eh. It's Kind of Fun Outside.
Yeah.
Finally.
Na mi yangu Misimu iko kwa anyone's list.
Na Misimu, na Misimu, na Misimu.
Hata no Funk, si ndio hiyo?
Ah, Misimu ni ya Sero. Nasema It's Kind of Fun Outside haiko kwa anyone's list. Yenye iko ni Funk to Black. Yangu, wewe na Na Roger.
Roger.
Basi uko na mbili zake.
Yeah. And then obviously siko surprised Ngewa na Kilumi siko kwa list ya Roger. That's expected. And they are layered projects, so the more you listen to them una unpeel hizo layers. Yeah, Kucheza iko kwa zetu zote, Nilotic, Peace Places, Home Alone,
Yeah. Yeah, Green Room.
Green Room ni wewe na huyo.
Roger na Green Room.
Z.
Interesting.
State of Being.
Oh, una State of Being, si ndio?
Niko nayo?
Kuna 8.
Na moja yako nayo.
Honorable mention, Nikita Kering.
Niko at 9. Really? Unajua kama
Just because. Why not?
we know what you're doing. We know what you're doing.
Yeah, appreciating talent for what it is.
Of course, yeah, of course, yeah.
Yeah.
For sure. Uko na honorable mention yoyote?
Jack Will. Finding Flows.
Finding Flows.
Jack Will made it.
You went back to it?
Kiasi kiasi, lakini not that much, but it's a honorable mention. Lakini si kabla like top 10 EP kachiki ni ngori kiasi.
So top 11.
Honorable mention.
Honorable mention. Honorable mention zangu niko na Ego and Flora ya Revamp.
Umesikia zangu. Ndio maana alikuwa anatuuliza.
Niko na The Other Side ya Nikita Kering.
Aha.
Kile ilini bamba with this one, alienda level up kwa writing yake. And hiyo aspect ya the dark side ile alikuwa na go for ili come out kwa writing, and akona high moments kwa some of the songs there. And then Bubbling Under, of course I'd mentioned projects that I know ya kwa list za watu, Revamp, Ego and Flora, the production on that one ili stand out na ilikuwa fiti sana. Bubbling Under ni ya Jinku na Shiano Maimba, ilikuwa a 2 track EP. Of course, of course.
Singetambia tu top 15 basi. Nilikuwa ulikuwa
Alikuwa na itch kuadisia.
Any final thoughts kuhusu EP zilizotoka mwaka uliopita?
Wasanii wanafanya kazi. Clearly.
the ones really enjoy, like I thoroughly enjoyed. From my top 6 yangu kwenda juu. Actually my top 5 projects, thoroughly enjoyed.
Nika nimemention, nilienjoy. If I mentioned the project, I enjoyed it. That's why it's on the list. Ni vile sasa nimepangwa na order of enjoyment.
Yeah, but then I got unfortunately. If it wasn't for Nilotic na Peace Places,
Angetop it.
I don't think any project in a beat is kwangu anyway. So it's not the worst third place.
Mse, nini?
Juu unapenda kucheza.
Kucheza is a top 5 EP of last year.
I mean, to you guys.
Top 3.
No.
Top 3 na top 5, top 3.
Azi kwangu.
Woo.
Top 3, it's not 2 or 1, 2 or 3.
Sasa hizi vitu nyinyi mko like, unajua Cordova alianza kusema number 10. The drums. And of course. Of course.
Tuambie kwa comment section your top 10 EPs of 2022. Feel free.
Just top 3, tuambie top 3.
Utaki
Hizo zingine.
sote tu watu wa comment.
Niko interested kuona top 3.
Utapata kile unatafuta, utakuwa disappointed. So acha mtu aseme top 10.
No, no.
Unaweza angukia, utafute mahali hapo.
At least tutafute tafute.
Du, nataka tu kuona like watu wangapi wako na hiyo kucheza in their top 3s. Niko very interested. In fact, weka poll.
Si niliweka poll ya kuuliza whether people walisikizanga after tufanya wa media, kulikuwa na hiyo poll ya unganisha, because we had had the same projects, ni za kuhusu kucheza, Peace Places na Nilotic. And I remember the one that people wako wamesikiza sana ilikuwa
Nilotic.
Peace Places at the time, but pia niliuliza on IG na Twitter, and so the results were na YouTube zilikuwa different according to platform.
The platform.
So unaweza confirm ya Abe kama uko na kucheza kwa list yako or not, ama kama utakasirisha Irauka hapa akutafute.
Misikasirika.
Ilikuwa a great year for Kenyan music, a memorable year most definitely. And once we look back to 2022, that is a sentiment that itarika, because artists wali go all the way ku release a lot of work na wali put their best foot forward. So this is coming to you in 2023, but the list bado ni valid. Tuambie kwa comment section list yako Ya the best or your top. Your top, not the best. The best tunaweza argue until kingdom come. We can debate as we have debated here. So your top EPs of 2022 kwa comment section. Let us know what you had, na tutashukuru sana kusoma list yako. Pia tuambie maoni kuhusu sentiments zetu na list zetu. Asante sana kwa kutazama. Tucheki kwa our other lists as well, our album lists, our hip hop lists, na if you've watched them, shukran sana for being here.
Gang gang.
Yeah.